Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi wa Kishki TV popote ulipo duniani, tunakutana tena katika kipindi chako adhimu kabisa, kipindi cha Street Dawa. Kama nilivyokuahidi, leo tena tumerudi Mkuranga kujua Waislamu wa Mkuranga, wakazi wa Mkuranga kunani. Tukirudia nyuma kipindi kilichopita, mimi na wewe tulibaki tukishangaa, tukijiuliza maswali. Je, tutapata majibu? Na swali letu la leo linauliza, ni Muislamu gani wa kwanza duniani? Ni mtu gani wa kwanza kuwa Muislamu? Kama swali lilivyo na jibu lake ni Adam alayhi salatu wassalam, akiwa ndiye binadamu wa kwanza, Muislamu wa kwanza na nabii wa kwanza. Mimi na wewe tayari tushafahamu. Je, tuangalie ndugu zetu wa Mkuranga wanalifahamu? Ongoza nami mtangazaji wako Ismail Muhammad sambamba na kameraman wangu Yasin Buko pamoja na Gharib, tujue je na hawa watu wa hapa vipi bwana?
Kama kawaida.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Njoo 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 bwana, barabara wewe.
Anakuja, usikonde wala kuhusu mazingira.
Njoo.
He, niambie rafiki yangu. Vipi kwanza?
Ah, mazingira yote fresh inakuwaje?
Kama mambo kama kawaida rafiki yangu.
Assalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Ismail Muhammad kutoka Kishki TV. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Asmani Musa Mshana. Natokea hapa wilaya hii ya Mkuranga.
Mkuranga. Na mimi leo mgeni wako, mara ya kwanza nilikuja na sasa hii ni mara ya pili.
Au sio bwana? Naomba sasa hivi.
Kipindi hewani ni Street Dawa. Unaulizwa swali, ukipata unapewa zawadi ya pesa, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Uko tayari?
Niko tayari anaomba.
Bana, wewe buruka ruka tuone uko tayari wewe.
Mimi niko tayari hapa rafiki yangu, unioni kama niko tayari na rafiki yangu yule pale Saidi Nyonge, yule pale rafiki yangu mimi.
Sawa. Kwa hapa. Oh, Saidi Mnyonge njoo.
Hebu njoo kwanza Saidi Nyonge kwanza.
Saidi Mnyonge njoo. Njoo.
Huyo ndo rafiki yangu kabisa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kaa hapa bana, muangalie mwenzako anachukua zawadi. Swali letu la leo linasema hivi. Bana, uko tayari?
Mimi niko tayari. Kama ningekosea si ndo maswali yanavyoibuka
Aya, Saidi Mnyonge, ndugu yako anaenda kuchukua zawadi hapa ujue.
Muulize swali nataka.
Ndio naambia kama tungekosea tumekosea. Kama tumepata tumepata. Yote ni
Swali linasema hivi. Ni Muislamu gani wa kwanza?
Muislamu gani wa kwanza? Muislamu wa kwanza wote, Muislamu wa kwanza hapa duniani. Da, yani hiyo Mtume ndo Muislamu wa kwanza, kama alikuwa ni Muislamu wa kwanza kushushiwa dini ile, na kwa kuwa kurushiwa dini ile pale asambaze kila binadamu wote waliokuwa hapa duniani wapate kuijua dini hiyo ya Kiislamu.
Kwa mtume wa kwanza.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Saidi, umesikia jibu hilo?
Nimesikia.
Wewe unakubaliana naye? Tulia sasa. Mbona tulia kauja, ngoja nimsikie rafiki yako. Wewe unasemaje katika hili? Kapata o?
Sijajua kama kapata au kakosa.
Kwa hiyo unasikilizia. Bana, mimi nakwambia kama umepata nitakwambia, kama umekosa nakwambia.
Yaani yote ni katika maswala tu. Yaani ungeniambia nimepata sawa, ungeniambia nimekosa sawa. Lakini nikasema mtu wa kwanza katika dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu kama dini ya Kiislamu ni dini ya Kiislamu, yaani Mwenyezi Mungu kaiumba kipekee sana, ni dini moja kubwa sana. Yaani ni dini ya Kiislamu kama dini ya Kiislamu ni dini ya kipekee sana.
Mungu kaiumba dini ya Kiislamu
Na duniani kama duniani hakuna dini yote zaidi ya dini hii moja.
moja.
Ni dini ya Kiislamu tu peke yake.
Sasa sikiliza.
Kwa niaba ya maswahaba wote waliokuja hapa duniani ni wengi Waislamu.
Kwa niaba.
Yaani maswahaba wote, mitume yote iliyokuja hapa duniani wote Waislamu.
Sasa sikiliza. Jawabu letu bana, umekosa wewe.
Mimi hata kama ningekosa
Sawa, mimi sinakubali wewe mwamba.
Ndio maana ningesema bwana ningekosa sawa.
Sasa sikiliza. Jawabu letu bana, Muislamu wa kwanza ni Adam.
Ndio maana nikasema vipi katika masuala, yani katika masuala dini ya Kiislamu ni mitume yote hapa duniani. Au sio bwana?
Lakini wewe unakubali kama nimekupa elimu bila malipo?
Yaani umenijia elimu kama bila malipo, na umenijia elimu ambaye kujua kitu gani cha kwanza aliloleta dini ya Kiislamu ni mtu wa kwanza.
Basi hamna tabu. Tutaonana tena.
Haya, wapili hapo Saidi Nyonge.
Wewe mwanangu wa ukweli na Saidi Mnyonge, wewe Saidi Mnyonge, hebu wasalimie Waislamu wanaokutazama duniani kote.
Waislamu, assalamu alaikum.
Wamekusikia, wa alaikum salam.
Ndio salamu yangu hiyo.
Kwa una ujumbe gani wa kuwapa huko walipo kuhusu mambo ya dini kushikamana nayo?
Ujumbe kwa hapa mimi Waislamu tusaidiane. Waislamu tusaidiane.
tuswali, tufunge, tukiwa na uwezo tukaiji Maka, lakini kubwa tusaidiane Waislamu wote Tanzania.
Tusaidiane kipengele cha fedha, sio?
Tusaidiane kimaisha. Uwezekani mimi nimelala na njaa, unamwaga chakula she wangu.
Hilo umeongea neno hilo.
Inakuwaje hapo? Mimi sijakula, upo baa na watoto wazuri. Si mtihani huo? Kwa hiyo tusaidiane Waislamu.
Alafu mbona kama atakulia maneno yanatoka moyoni nini?
Yanatoka moyoni, mimi sinaelewa ujana tu, lakini naelewa maneno yanatoka moyoni.
Basi Waislamu wamekusikia popote walipo duniani bwana Saidi Mnyonge, Saidi Mnyonge bwana Saidi Mnyonge umesikika. Wewe endelea kutazama Kishki TV na majibu yako utasikia.
She wangu.
Haya bwana, haya. Mpenzi mtazamaji, bado tupo Mkuranga na hapa ni Mkuranga stand. Hapa kwa wadau kabisa. Bwana, vipi? Vipi bwana?
Safi black.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Shwari tu.
Fresh kabisa.
Ay, fresh.
Mule mule.
Yule mule.
Bana, mimi naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mpondenga Gervas Mwe.
Na toa sauti basi.
Mpondenga Gervas Mwe.
Mpondenga. Mpondenga, naona umetulia.
Da tumetulia hapa.
Umetulia tu ile umechili na mwana.
Tumechizi na mwana hapa.
Sasa ngoja nikaa hapa tuelewane vizuri. Umesona umetulia tu na mimi nimekufuata huku huku anga zako. Sasa kipindi hewani ni Street Dawa. Maswali mtaani, unaulizwa swali, ukipata bana unapewa zawadi ya hela, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Uko tayari?
Hamna tabu, nipo tayari.
Wewe mwenyewe si unaona jua lenyewe lilivyokali hili.
Hamna tabu.
Alafu mara pap noti umetia mfukoni.
Swali gani sasa?
Swali linakuja. Ni Muislamu gani wa kwanza duniani?
Sijui.
Toa sauti basi. Unaangaliwa duniani kote, duniani kote. Muislamu wa kwanza duniani ni nani?
Duniani Muislamu wa kwanza mimi sijui. Sijui.
Uweze hata kufikiria?
Sijui, labda niseme tu Mtume Muhammad, lakini kwa kusema kwa nani Muislamu wa kwanza duniani mimi simjui.
Eti huyu ananiambia hata Mtume Muhammad amjui kweli?
Mtume namjua kumsikia, ila simjui Muislamu wa kwanza duniani nani. Sijui.
Mtume unamsikia.
Mtume na
Basi hebu huyu anaitwa nani? Oa vipi? Fresh. Oa. Oa Mchina. Mbona anaogopa kamera huyu bwana? Oa huyu yuko sawa huyu bwana. Sogea bwana. Oa. Oa vipi?
Yes.
Fresh kabisa. Naitwa Ismail Mohamed, naitwa nani? Unaitwa hivi kutikisa kichwa? Bana acha kuja. Huyu bubu huyu. Tuwe bubu.
Sina ramani. Sina ramani.
Unasema?
Ramani sina.
Unamaanisha? Sasa nikuulize swali. Ukipata unachukua zawadi ya hela.
Wapi?
Mimi nakupa ukipata swali.
Nikupata.
Acha bwana, unapata bwana.
Wa.
Wewe sio mkubwa kabisa.
Nalifu.
Wewe unaitwa nani bwana?
Nani? Iye.
Wewe si mwana Mbondenga? Mbondenga wewe si mwanao? Sasa mbona ananikataa? Akipata anapata zawadi. Sasa sikiza. Muislamu wa kwanza duniani ni nani? Hebu ngoja ngoja. Wewe ulikuwa sikiza.
Asalamu alaykum.
Wamsam vipi?
Heri kabisa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Umetoka kupiga vitu msosi ni?
Nimetoka kupata mlo wa mchana bwana.
Basi nimwagia maji bwana. Asha vipi? Sasa sikiza, kipindi hewani ni Street Dawa. Unauliza swali, ukipata unavuta mpunga, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Uko tayari? Muislamu wa kwanza duniani ni nani?
Muislamu wa kwanza Mwarabu.
Shekha anasema unaitwa nani?
Hamisi.
Hamisi anakuambia Muislamu wa kwanza duniani Mwarabu. Mwarabu sio?
Naam.
Kwa hiyo Muislamu wa kwanza Mwarabu. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia Bwana Hamisi anakuambia Muislamu wa kwanza duniani ni Mwarabu, si ndio hivyo?
Naam.
Haya bana, endelea kuangalia Kishki TV utafahamu ni Mwarabu au Mswahili, sawa?
Inshallah.
Haya bana. Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Mimi bana kuna masuala fulani nafuatilia fuatilia.
Ndio niko hapa kwa ajili ya kusaidia. Vipi hali?
Mzuri tu kwema.
Mzima bana.
Mimi bana nimetokea mjini. Na kama nimetokea mjini ina maana kwamba kuna wizi ulionitendeka mimi mfukoni mwangu, ni kwa kuna mahitaji nifuatilia. Sasa watoto wa kiuni ikabidi wakafanya vitu vyao vilikuwa vibaya, ina maana kwamba narudi kama nilivyo.
Kwa hiyo vijana wamekufanyia ubaya mfukoni.
Wizi eh.
Wizi. Sasa sikiliza.
Kipindi hewani Street Dawa, unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi ya noti, unapata pesa, ukikosa unapewa elimu bila malipo.
Ndio.
Na ndio maana Mungu amekujalia tumekutana. Kwa hiyo ukipata wewe unarudisha ile ile hela ulioibiwa, sawa bana?
Ndio, ndio.
Sasa toa sauti bana, sawa? Unatazamwa duniani kote.
Ndio, ndio.
Wewe mwenyeji wapi?
Mimi mwenyeji wa Mamli Mpera.
Mamli Mtee iko wapi hiyo?
Mpera.
Mpera ndo wapi?
Iko huku. Wila.
Ukinionyesha huku nyuma ya bajaji huku kwa Kikungu.
Mamli Mpera iko huku. Ukipita Kikungu. Unapita Kise.
Sasa watu wa Kise wanakuangalia. Haya, niambie. Swali letu linasema hivi. Muislamu wa kwanza duniani ni nani?
Muislamu. Muislamu ni mwanadamu.
Anakuambia Muislamu ni mwanadamu, ehe.
Muislamu ni mwanadamu. Na inabidi ufuatilie kanuni za alizopangilia za mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na ndipo utakuwa ndani ya maisha yako utakuwa mwelekeo na utakuwa kila jambo ambalo itakuwa katika sehemu za ustahiki.
Shekhe, kama unavyomsikia alivyotupa jawabu, anakuambia Muislamu wa kwanza ni mwanadamu. Usishangae kwa majibu yake, ni kuchanganyikiwa tu, umeibiwa bana. Kaibiwa, kwa hiyo kidogo amevuruga. Basi kapumzike bana, angalia angalia Kishki TV. Vijana ndo vijana walivyo hao. Vijana wamekaribisha mjini na wanakuaga kabisa. Ah bana, kwa heri. Endelea kuangalia Kishki TV. Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Ali Hasani Chama.
Ali Hassan Chama.
Naam.
Majina yako yote yanatisha. Ali Hassan, mzee wetu rais Ali Hassan Mwinyi, jina zito.
Naam. Ndio.
Chama kwa wale vijana wa Simba wanamkumbuka ni mchezaji wao mmoja anaitwa Chama, si ndio hivyo?
Ah, hilo jina kalikuta kwangu hilo.
Ah, kariba kwako. Ah, bwana mzee wewe una mikwara wewe.
Ehe.
So bana, hewani ni kipindi cha Street Dawa.
Naam.
Maswali mtaani. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunaelimishana bila malipo.
Ndio.
Swali letu la leo linasema hivi, ni binadamu gani au ni mtu gani wa kwanza Muislamu?
Adamu.
Adamu alayhi salam. Una uhakika?
Na uhakika kwa sababu Yesu ndio mtu wa kwanza kuumbwa duniani.
Ehe. Ehe.
Eh.
Bana, takbir.
Amin.
Takbir.
Amin.
Ah, bana takbir.
Allahu Akbar.
Ah, kumbe ulikuwa unanitaka. Wewe kwa ulikuwa unanijaribu jaribu.
Inshallah.
Mimi nakwambia takbir, wewe amin, kasema unajiuliza vipi bana mzee wangu?
Eh.
Kumbe ulikuwa unanichukua chukua zile za kichama zile.
Naam, naam, naam. Eh.
Ah, sasa wewe bana, mimi nimekwambia ukipata unapata nini?
Zawadi.
Zawadi. Na mimi sitaki longolongo, nakupa zawadi yako.
Inshallah.
Zawadi yako bana, hii simu.
Sawa? Inshallah ndio alichokujalia Mwenyezi Mungu.
Kwani ya kwangu? Bana, zawadi yako hii hapa. Hebu fungua kwanza uone. Leta nkushikie, leta nkushikie bana. Fungua, fungua mzee wangu. Fungua ya kwako hiyo bana. Sasa mwenyewe ulikuwa umesimama hapa ukataka kunikimbia, lakini bana ukasimama.
Inshallah.
Kuna nini huko?
Kuna fedha taslimu 5,000 fedha ya Kitanzania.
Singapi? Hatari, naona unacheka tu. Sio Mungu anaruzuku bila hesabu.
Naam.
Mfukoni hiyo inaenda kabisa. Sasa hivi hata ukirudi nyumbani mambo yanaeleweka.
Sawa, mama mwana atatengeneza dagaa
Dagaa na mpunga una? Maana watu wa pwani kwa mpunga hatari.
na ugali wa muogo. Ugali wa muogo.
Ugali wa muhogo. Sasa wewe bana umepatia. Lakini watu wengi hapa swali hili walichemka. Unamwambia nini Muislamu anayekutazama na Mtanzania yote anayekutazama popote alipo duniani kuhusu umuhimu wa kutambua mambo haya ya Uislamu katika dini yake? Unamwambia nini?
Ajifunze, yani aingie tu darasani asome basi atajua. Ni hivyo tu. Asome yani.
Bana, tangia umepata hiyo zawadi naona hata hewa yako ya kupumua inatoka sawa sawa.
Hapana, kawaida tu.
Ah, wala hapo wewe. Haya bwana, endelea kuangalia Kishki TV.
Asante bwana.
Haya bwana. Mguu wako huu Sheikh. Huu mguu wako. Allahu Akbar. Vipi hali Sheikh?
Hali nzuri tu.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Sijui unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Saidi Salum.
Said Salum, wewe mwenyeji wa hapa hapa?
Mimi mwenyeji wa Kiparang'anda.
Kiparangani ni kijiji cha hapa hapa karibu. Basi toa sauti kidogo sababu natazamwa live hapa duniani kote kupitia Kishki TV. Kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Sawa mzee wangu? Swali letu la leo linasema ni binadamu gani wa kwanza Muislamu?
Bi Adam.
Binadamu wa kwanza Muislamu.
Adam.
Muislamu wa kwanza ni nani?
Ndio. Ni Adam.
Adam alayhi salam. Una uhakika na jibu lako?
Ndio.
Ah, bwana.
Wallahi wa billahi.
Mbona sauti haitoki kama una Oh, maana wewe uko vizuri, unaonesha chuo unapita.
Wallahi wa billahi.
Wewe mtu wa kitabu wewe.
Ndio.
Ah, unatamba sasa hivi kwa kuwa umepata.
Ndio ni
Basi bana, kama nilivyokuahidi, mimi nakupa zawadi kwa kuwa umepata. Chukua hiyo bana. Fungua. Fungua mwenyewe bana, au nikusaidie? Fungua hapo taratibu kabisa. Sisi huwa hatubabaishi, tukisema tunatimiza. Leta nikutolee bana. Ngapi hiyo?
5.
Elfu ngapi?
5,000.
5,000. Wewe ulikuwa na mahesabu nayo?
Ndio.
Ulikuwa na mahesabu nayo?
Nilikuwa sina hesabu nayo.
Isipokuwa Allah akakuruzuku.
Kaniruzuku.
Sasa unamwambia nini mtu anayekutazama hivi sasa, kijana aliyokaa nyumbani amesahau umuhimu wa kusoma mambo haya ya dini?
Namwambia kwamba watafute elimu kwanza, kitu elimu kwanza, alafu mengine baadaye.
Elimu kwanza, mengine baadaye. Hayo mambo mengine baadaye. Kwanza nini?
Elimu.
Haya bwana, asante. Haya mpenzi mtazamaji, huyo bwana Saidi, at least leo walillahi alhamdu tumepata washindi wawili. Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Nurdin.
Nuruddin. Bana wewe kama Sheikh Kishki, Sheikh Kishki mwenyewe anaitwa Nuruddin. Kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunaelimishana bila matatizo, bure kabisa unapata elimu. Mzee, swali letu la leo linasema ni Muislamu gani wa kwanza?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bana, una uhakika na jibu hilo? Ni bwana Mtume. Basi kama nilivyokujuza kwamba bana, kama ukikosea mimi nitakuelimisha bana, wa kwanza sio mtume, ni Adam. Ni Adam kwa sababu ndo binadamu wa kwanza na ndo nabii wa kwanza. Sawa mzee wangu?
Sawa.
Mpenzi mtazamaji, na hivi ndivyo ilivyokuwa kipindi chetu cha pili katika eneo hili la Mkuranga, na alhamdulillah leo tumepata washindi wawili, na hivi ndivyo tulivyoweza kupata majibu kutoka kwa watu mbalimbali. Nikiwa nipo hapa chini ya gari inanibidi nisogee huku, manake likiwashwa mbio kidogo sina. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Mohamed Didas pamoja na cameraman wangu Yasin Buko, sambamba naye director yetu wa leo Gharib Muhammad, wote tukiwa Mkuranga, ndio walioweza kuniwezesha kuonekana katika muonekano huu ang'avu, muonekano mzuri kabisa. Nikukumbushe pale utaposhusha komenti yako, tuambie wapi ulipo na unatamani tukufikie lini, kwani Kishki TV ni wanyenyekevu katika maombi yenu. Wassalamu alaikum, kwa wakati mwingine tena.
Kishki TV, nuru ya dini yako.